Serikali ya Mkoa wa Morogoro imempa miezi 2 mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya Kinole Tegetero Lubwe wilayani Morogoro yenye urefu wa kilomita 1 inayojengwa kwa kiwango cha zege ili kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji wa mazao ya viungo kwa wakulima wa kata ya Mkuyuni.
Tunachukua hiyo miezi 2 kazi iwe imefanya nini? Imekamilika. Sasa nyinyi watu wawili, mpewa kazi na mtoa kazi, mkakae mkajipange ili ndani ya miezi 2 hiyo kazi imefanya nini? Imemaliza. Sasa hadithi za kuna mvua sijui kitu gani itakuwa hatusikilizi, hazipo.
Kauli hii ya msisitizo inakuja kufuatia kusuasua kwa ujenzi wa barabara hiyo iliyopaswa kukamilika kwa zaidi ya asilimia 90, lakini mpaka sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 25 pekee, ambapo umuhimu wa barabara hiyo unamlazimu katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa kutoa maelekezo kwa mkandarasi.
Chukua hiyo miezi 2 kazi iwe imefanya nini? Imekamilika. Sasa nyinyi watu wawili, mpewa kazi na mtoa kazi, mkakae mkajipange ili ndani ya miezi 2 hiyo kazi imefanya nini? Imemaliza. Sasa hadithi za kuna mvua sijui kitu gani itakuwa hatusikilizi, hazipo. Kwa sababu kipindi hichi tunaona hapa tumevaa makofia kwa sababu jua kali. Sasa hiyo inatupa mashaka kwamba hii kazi haitomalizika.
Kumalizika itamalizika.
Itamalizika labda mpaka miezi 50 mbele. Sisi tunataka imalizike kwa kipindi kinachokusudiwa.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo unaogharimu zaidi ya shilingi milioni 500, Enoch Waitara, mhandisi wa barabara hiyo, amesema mradi ulipaswa kukamilika tangu mwezi Julai 2024, lakini mpaka sasa mradi huo upo nyuma kwa asilimia 68.
Anza utekelezaji wake tarehe 30 Oktoba 23 na unatarajiwa kumalizika Julai 2 mwaka 2024. Sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 25 katika kipande hicho cha mita 250 ambacho kimeshajengwa, na mkandarasi akiwa ametumia asilimia 93 ya muda uliopangwa kwa utekelezaji wa mkataba huu.
Kutokana na ajali za mara kwa mara zilizokuwa zikitokea katika maeneo hayo baada ya magari yanayokuja kupakia mazao ya viungo ikiwemo karafuu, vanira, iliki kushindwa kupita katika eneo hilo, baadhi ya wakulima wakapongeza dhamira ya serikali kufungua uchumi kupitia ujenzi wa barabara hiyo.
Barabara hii ilikuwa mbovu, ilikuwa na mawe yametoka sana, kwa hiyo gari mara nyingi zilikuwa zinaishiwa nguvu hapa na nyingine zilishawahi kupata ajali hapa. Inakuja ikifika hapa sehemu ya kumalizia, zinarudi reverse kwa nguvu, zinaanguka. Unaona, lakini kwa sasa kwa mradi huu ulivyokuja, nadhani unakuwa umewasaidia wakulima na wafanyabiashara pia. Lakini endapo tena tutaongezewa baadhi ya vipande vibovu kwa njia yetu hii, nadhani njia itapitika asilimia 100. Lakini
kwa sababu sisi ni wakulima wa viungo na tuko shirika, wengine wanatoka Tegetero huko na barabara iko ovyo sana, lakini hapa mahali hapa ndio palipo panatusumbua sana, lakini mpaka kufikia stage hii ukweli tunashukuru sana kwa serikali. Barabara kwa kweli inatuletea matatizo sana, lakini tangu kuletea mradi huu wa zege huu kidogo unatusaidia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.